Rais wa Urusi Vladimir Putin amejibu vikali tishio la Rais wa Marekani Donald Trump la kuiwekea Urusi vikwazo vipya iwapo haitokubali kusitisha mashambulizi nchini Ukraine ndani ya muda aliyoeleza. Katika hotuba yake jijini Moscow, Putin alisisitiza kuwa Urusi haijakata tamaa kuhusu uwezekano wa kufikia makubaliano ya amani na Ukraine na kwamba mazungumzo bado yana nafasi ya kuendelezwa ikiwa pande husika zitajiondoa kwenye misimamo mikali. "Urusi iko tayari kwa mazungumzo ya dhati na yenye misingi ya heshima ya pande zote," alisema Putin mbele ya waandishi wa habari wa ndani na wa kimataifa. Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutoa muda wa mwisho kwa Kremlin kuanza mazungumzo ya kusitisha vita, vinginevyo Marekani ingeweka vikwazo vipya vya kiuchumi. Katika hotuba yake, Putin alitetea misimamo ya Urusi kwa kusema kuwa taifa lake limekuwa likikabiliwa na tishio la kijeshi kutoka kwa muungano wa NATO kupitia Ukraine na kwamba operesheni ya kijeshi maalum bado inahesabiwa kuwa suluhisho la kiusalama kwa maslahi ya Urusi. Hata hivyo, alikiri kwamba mgogoro huu hauwezi kuisha kwa silaha pekee. "Tunaamini kuwa njia pekee ya kweli ni kupitia mazungumzo ya kisiasa," alisema Putin. "Lakini haya mazungumzo hayapaswi kuwekwa katika mazingira ya vitisho au mashinikizo ya kiuchumi." Mapema wiki hii, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa Marekani itachukua hatua kali zaidi dhidi ya Urusi iwapo haitaonyesha nia ya kweli ya kusitisha mapigano. "Tutaweka vikwazo vipya kwa Urusi," alisema Trump, akiongeza kuwa mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na Urusi katika maeneo ya raia nchini Ukraine ni ya kuchukiza zaidi. Licha ya msimamo wake mkali, Trump pia alikiri kwamba vikwazo vya awali havijamzuia Putin. "Sijui kama vikwazo vinaweza kumgusa," alisema Trump. Hii inaashiria kuwa kuna hali ya kukata tamaa upande wa Marekani kuhusu ufanisi wa mbinu zake za kiuchumi dhidi ya Urusi. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alithibitisha kwamba serikali ya Marekani imekuwa ikifanya mazungumzo ya siri na maafisa waandamizi wa Urusi, ingawa si na Putin moja kwa moja. Lengo la mazungumzo hayo lilikuwa ni kujadili uwezekano wa kusitisha mapigano, lakini hakuna mafanikio makubwa yaliyopatikana kufikia sasa. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mjumbe maalum wa Trump Steve Witkoff anatarajiwa kusafiri tena kwenda Moscow kwa mazungumzo ya ngazi ya juu licha ya kwamba ziara yake ya awali haikuzaa matunda. Katika majibu yake, Putin alionyesha ukomavu wa kidiplomasia kwa kuacha mlango wa wazi kwa mazungumzo. Alisema Urusi iko tayari kukutana na maafisa wa Ukraine bila masharti ya awali, lakini alikemea kile alichokiita mwingilio wa nje unaochochea Ukraine kuendelea na vita badala ya amani. Wachambuzi wa kimataifa wanasema kauli hiyo ya Putin inalenga kuushawishi ulimwengu kuwa Urusi haiko tayari kwa vita vya muda mrefu, lakini pia haitokubali kushindwa kisiasa au kijeshi. Majibu ya Rais Putin ni jaribio la kuweka wazi kuwa Urusi bado inaamini katika mazungumzo kama njia ya kumaliza vita, lakini si kwa masharti ya upande mmoja. Kwa upande mwingine, Marekani chini ya Trump inaendelea kushinikiza kwa kutumia vikwazo licha ya kukiri kuwa vinaweza kuwa visivyo na athari kwa Putin. Kwa sasa hatima ya Ukraine inaendelea kuwa mateka wa mikakati ya kidiplomasia, vikwazo na silaha.